Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashraf anbiyai wal mursalin. Maustadhi walioko hapa na wazee mlioko hapa pamoja na kina mama na kijana wetu ambaye anamwakilisha ndugu yangu Ali Wario, ndugu yangu kipenzi chetu, kiongozi ambaye pale bungeni kila wakati apigania watu wake. Wakati kukiwa na vita huku, sisi tumekwenda na Ali Wario kama CPG, Coast Parliamentary Group, kwa PS wa Interior, tumekwenda naye kwa waziri wa Interior, na amekuwa akipigania sana watu wake. Mambo ya chakula kukiwa na drought, tumempeleka tukiwa na Mheshimiwa Bezimba, Mheshimiwa Machele na wabunge wa Pwani kwa pamoja. Mheshimiwa Ali Wario bungeni pale, kila anapoweka statement ni statement ya watu wa Garseni pamoja na Tana Delta kwa jumla. Kwa hivyo mkimuona Mheshimiwa Wario, jamani, mimi naomba kama dadake mkubwa ambaye nimeingia katika siasa kabla yeye, huyu ni kiongozi anaelewa na ambaye ana imani na wananchi wake. Kwa hivyo jamani, kwendako hisani kurudi hisani, ama sivyo jamani? Nataka nione mikono ya wale ambao wasema Mheshimiwa Ali Wario 10 bila break, 15 aongezewe tena miaka 5 tena. Kweli si kweli? Na huko mbele kama atatuambia mengine pia tuko tayari naye, kwa sababu ni mchapakazi, kiongozi ngangari, kiongozi shujaa. Mambo mengine siwezi kuzungumza hapa, lakini amepigana hata na viongozi wengine kule wakizozania juu ya watu wake, akiambia mtu fulani, kiongozi fulani anaumiza watu wangu, na hakuogopa kuzungumza maneno hayo bungeni. Jamani, muna kiongozi shujaa, muna kiongozi shujaa, tena shujaa sana, ambaye haogopi mchana wala usiku, yuko kidete. Ningetamani angekuwa hapa leo. Haya, kina mama mupo? Mwamjua Ali Hassan Joho? Na wazee, Ali Hassan Joho kijana wenu mwamfahamu? Sasa huyu ni kijana, juzi tumeona rais wetu Daktari William Ruto ameweza kumteua kama waziri wa mambo ya blue economy, mambo ya madini na mambo ya uvuvi. Ni raha si raha? Na tunamuona ni kiongozi mwenye imani. Leo sisi tumetoka Mombasa, mimi nilikuwa na shughuli zangu tangu juzi. Waziri akasema, mheshimiwa, wewe ukiongozwa na Bezimba na Machele na ndugu yangu Abubakar Joho, nataka mutembee na mufike Garseni Tana Delta kwa ndugu zangu, nikawapelekee ndugu zangu iftari, hata kama si nyingi, lakini alhamdulillah yaweza kusaidia pahali. Twajua ndugu zetu mna matatizo ya mambo ya vita, matatizo ya ukame, matatizo ya clashes muko nazo hapa, lakini nawahakikishia maadamu tuna mawaziri wetu Waislamu kina Duale, kina Joho, kina Mvurya ambao wako katika serikali ya William Samoei Ruto, sisi kama jamii ya Waislamu, kama jamii ya Wapwani hatutopata shida tena. Watasimama kidete na sisi na watahakikisha mambo ya vita na mambo ya ukame. Kulikuwa na ile inaitwa Galana Kulalu ambayo ni project kubwa iliyokuwa itaweza kuondoa ukame katika sehemu hino pia. Swala hilo Ali Wario amelizungumzia sana katika statement na pia kumwita waziri muhusika akaja akazungumzia jambo hilo katika bunge la kitaifa. Bezimba ni shahidi, Machele ni shahidi. Nataka niwaambie ndugu zangu, kila mtu huwa ana watu wake, na sisi Ali Hassan Joho ni mtu wetu, kweli si kweli jamani? Wale kule Nyanza wanasimama na Raila, kule Rift Valley wanasimama na Ruto, kule Ukambani wanasimama na Kalonzo, ukienda kule Western wanasimama na Musalia Mudavadi. Si ni kweli? Lazima kila meli iwe na nahodha ama kila meli iwe na captain. Kweli si kweli? Captain Ali Hassan Joho yuwafaa hafai? Yuwafaa hafai? Tena captain ambaye yuaelewa mambo ya vijana, aelewa mambo ya wazee na yuwapenda sana kina mama, kwa sababu ni kijana ambaye amelelewa sana na mama.
Mama yetu Kulthum, Mwenyezi Mungu amweke pema penye waja wema, akasema mimi kina mama ndo nataka wawe wengi, na naona hapa kina mama wengi si wengi. Ali Wario, shukrani sana kukonsida kina mama ukawaleta kwa wingi, kwa sababu hiki chakula mama atakipeleka nyumbani, ama sivyo jamani? Na atakipangia mipango mizuri watoto waweze kushiba, ama sio jamani? Kwa hivyo nawaomba tuwe kila saa tuamwombea Mwenyezi Mungu jamani. Ali Hassan Joho leo ni waziri, kesho awe makamu wa rais. Akiwa makamu wa rais ya nchi aje awe rais, na sisi Waislamu tupate rais wa kwanza katika taifa la Kenya jamani. Kweli si kweli? Si nchi nyingine tunaona tuna marais wa Kiislamu. Kwa nini hapa Kenya wakati mmoja tusiwe kama Tanzania? Tulikuwa na Ali Hassan Mwinyi Tanzania, tumekuwa na Mama Suluhu, na hapa pia William Samoei Ruto. Ukimaliza, sisi twakupenda, twakuenzi kwa sababu umetambua jamii yetu ya Kiislamu. Sisi tumekuwa minority, tumekuwa marginalized, lakini umesimama na sisi. Tunapaka ndugu yetu Nurdin Haji, si mnamuona na kile cheo alichopewa. Hata wakati ule yule jamaa alikuwa anampiga vita Ali Hassan Joho, alisema ndugu zangu wabunge wa Pwani, njooni tufanye press statement na tukemee na tuweze kusema hatukubali ndugu yetu Nurdin Haji aweze kuongelewa kwa mambo ambayo ni ya urongo, hali ya kuwa yeye anafanya kazi yake katika kitengo chake. Kwa hivyo tumeona serikali imetambua Waislamu, imetuweka katika sehemu.